Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuambia katika Qur'an tukufu ya kwamba tuoe, ametuambia kwamba wanawake ni nguo kwetu na sisi ni nguo kwao, akimaanisha kwamba umuhimu unaopatikana katika ndoa ni kwamba wao ni kama kivazi kwetu ambao watatusaidia katika kustiri aibu zetu kama vile nguo zifanyavyo, lakini pia ni sehemu ambayo tunaweza tukaitumia kama kutatua matatizo yetu, kwani kwa mfano kama una tatizo, tukichukulia mfano wa mwili, kama una tatizo katika mwili, basi vazi huweza kusaidia kulificha tatizo lile. Kwa maana hiyo ni mojawapo ya faida ya ndoa ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu ametueleza katika Qur'an tukufu. Lakini pia tunaona kwamba katika ndoa inawezekana kupatikana sehemu ya maisha au mafanikio katika maisha yetu. Simulizi moja ya bwana mmoja alikuwa na maisha magumu akiwa na mke mmoja, akamwendea mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe mjumbe wa Allah, kwa hakika hali yangu ni ngumu. Jambo ambalo mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimshauri bwana yule kwamba ongeza mke. Alipoongeza mke, ikaonekana kuwa bado tatizo liko pale pale kwamba maisha ni magumu. Akamjia tena mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume bado akamwambia tena ongeza mke, kufikia mpaka mke wa nne. Bwana yule akaona kwamba hali ya maisha yake inabadilika. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dhana yake ni kwamba yule mwanamke wa nne aliyekuja ameweza kuleta mafanikio katika ile familia. Na kwa vipi ameleta mafanikio? Ina maana katika kushauriana, kufanya mambo tofauti tofauti ambayo yangeweza kujenga, ndio mwanamke yule akaweza kumsaidia bwana yule kwa kufanya biashara, ambapo alihamasisha na wake wengine. Tunaona kupitia Masihi aliyeahidiwa, umuhimu wa mke unapatikana wapi kwa Masihi aliyeahidiwa? Masihi aliyeahidiwa ameoa wake wawili tofauti katika nyakati tofauti. Masihi aliyeahidiwa alipokuwa na mke wa kwanza, ikaonekana mke wa kwanza amekataa maamrisho yake na ikaonekana kuwa hafai. Sasa tunaona vipi umuhimu wa ndoa? Umuhimu wa ndoa unapatikana pale ambapo mtu anapata mke bora aliye katika maadili na mwenye kuweza kufuata misingi ya kimbingu.